Kijiji cha Mahanje kimezungukwa na milima mirefu iliyojaliwa uoto wa asili, vyanzo mbalimbali vya maji, licha ya kwamba uzuri huu huenda ukatoweka siku za hivi karibuni endapo hatua stahiki hazitachukuliwa mapema kudhibiti shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji zinazopelekea uharibifu mkubwa wa vyanzo vinavyotiririsha maji kuja kijijini.
Kuna watu wanazidi kuwa na kiburi, wanazidi kutengeneza uharibifu kuwa mkubwa. Lakini pia kuna mifugo hapo juu, nafikiri watu bado mmepita mmeona jinsi ambavyo inatengeneza tena uharibifu na kuna vunja uharibifu wa maeneo, pia anavunja misitu kwenye vyanzo vya maji eneo hili.
Ambako alifikia mahali wakasema kwamba afungwe mtu inafungwa pesa. Sasa tunaangalia kweli kwa utaratibu ambao unaendelea, kweli ni pesa ambayo inaweza kutumika.
Unapata hata magonjwa mengine kama kansa kadha kadha, kwa sababu eneo lile linapigwa madawa, makopo wanatupa tu.
Hali hii inatajwa kuleta madhara makubwa kwa watumiaji wa maji.
Maji yalichotwa yalienda kupimwa kwenye maabara, ni maji ambayo ilionyesha hayatakiwi kabisa kwa matumizi ya mwanadamu.
Na tuna shida sana ya maji, tunapata tabu sana ya maji sana, yani wiki nzima.
Hapa mtendaji wa kijiji cha Mahanje na mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji wa maji kijiji cha Mahanje wameeleza jitihada wanazoendelea kuzichukua kudhibiti uharibifu huo, licha ya kwamba bado hali si shwari hadi sasa.
Maji bado ni kidogo na watu wameongezeka, lakini niseme kuwa viongozi wa serikali ni wazembe kusimamia hasa vyanzo vya maji. Wanaacha watu wanafanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji na milima.
Tumeenda mara kadhaa kuwakataza, lakini bado hawezi kukoma. Ndio maana baadaye tumeamua kufikisha swala hili ngazi ya juu.
Shirika la Mtakatifu Agustino wamekuwa wakitoa msaada kwa muda hadi sasa kwa wakazi hawa kwa kuwaruhusu kutumia maji ya shirika hilo, licha ya kwamba nayo yako hatarini kudhurika kutokana na uharibifu unaoendelea kwenye vyanzo vinavyotiririsha maji kuja kijijini hapo.
Yanakuwa machafu kabisa. Unaweza kutumia maji mazuri, nafika tu muda fulani kama mtu ametibua, baadaye tukagundua kumbe na mifugo hizo zote zinaharibu hayo maji. Kwa ni hatari.
Kilio kikubwa na maombi yanaelekezwa serikalini kuchukua hatua za haraka ili kunusuru uhai wa afya na wakazi wa kijiji hiki.